Hi Debra, mimi nataka nirudi home juu driver ananisumbua sana hadi anaingia kwa room yangu na nimeogopa kuambia boss, nifanyaje? This is not for Debra only, hii ni ya watu wote hapa hivi, watu wa The Lucky Mum family. Nataka kuambia kuwa drivers, they do take advantage for these ladies. Sometimes it depend how you handle them, how you relate with them. Be firm. Jipende. Sometimes akikuforce, use self defense mechanism, but kwa nini unaogopa kuambia boss wako? Unaweza kuwa unaogopa kuambia boss wako kama driver anawatumia nyinyi, anataka kuwatumia nyinyi wote wawili. Na hata kama atawatumia nyinyi wote wawili, you have a right of reporting to your madam. But ukiona imekuwa ngumu, ingia kwa inbox yangu. Ni wewe tu nimepatia nafasi ya kuingia kwa inbox yangu hapa TikTok. I'm going to respond to your message. Tuone vile unaweza kusaidika, unipatie details za agent wako, we try. Usinyamaze driver. Kuna cases za madrivers nimesikia mtu anakutia mimba alafu anakuambia yeye hakuna mahali anakupeleka na unabaki ukiwa umezubaa. It's good that you have spoken up for those people who can't speak for themselves, but let me tell you, my dear, ambia boss what is going on. Usiogope, na mimi I'm going to stand with you kwa this case. Kesi kama hizi zinafanya watu wanaogopa, na hata sio madriver peke yao, kuna hata mabosses wenye wanaingia, maybe hata mtu anaingia hata kwa room yako, ako pale, mtu anakuingiza ingiza vidole kama you are not aware, anakufuatafuata penye unafanya kazi kwa dark places. You need to stand for your own. Vitu zingine tusiwe tunaogopa. This is your life. We are speaking about somebody's life here. Your life matters. So kurudi Kenya sio suluhisho. We can also teach this driver a lesson. What if ni yeye anafaa arudi kwao na sio wewe? Sometimes we die because of fear. Don't die before trying. Fear is a fake friend. Let me tell you like that. Fear is a fake friend. Watu wanasema, oh, mwenye anaogopa ndiye anaishi sana. Huwezi ogopa uishi sana. Sometimes unaweza ogopa story yako isaulike. You don't need to fear when you are doing something which is right. Ambia bosi wako, usikie what will be her response. Mwambie tu driver he's becoming too much. Maybe kama amejaribu kukushikashika na kufuatafuata kwa room yako, make sure you tell your boss. Hakuna huyo mtu akujui, wewe umjui pia yeye. So you need to be strong when it comes to matters like this. Najua kuna watu wenye drivers wamezalisha watoto, kuna drivers wenye wanatumia madamu wa nyumba na wanatumia maid, so wanagonganisha watu vichwa, alafu sasa unabaki ukiwa umezubaa. But nikwambie, anytime utapata driver maybe anatongoza madamu wa nyumba na wewe anakutongoza wewe, ni kaburi na kuita. So usikubali vitu kama hizo. Stand firm, come to me. I'm going to stand with you on this case, my dear. Just kuja kwa inbox yangu, I'll give you my WhatsApp number, we talk. Da anybody mwenye anataka kuongea na mimi, the only way anaweza respond fast is when you come to my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, you leave a message, I respond like immediately. So that let's try to make this world a better place for everyone. Just say no. Kuja kwa inbox yangu, we try our best, dear, tuone vile unaweza kusaidika. Thank you.